Undezi undezi, sawa, lakini sote tumeuangalia mpira na tunaujua mpira, sawa, tunaangalia Ulaya wapi kote, lakini fikiria refa leo alikuwa sahihi sahihi, kwa sababu ukiangalia Mutale kachezewa faulo, sawa, haijawekwa. Musa nani Yusuf Kagoma anacheza faulo anapewa kadi nyekundu. Mamadu Kamara zaidi ya moja ana kiungo wao le, sawa, anacheza faulo hazijaikwa hizo na akapewa kadi moja. Lakini fikiria Shomari Kapombe anapigwa ndani ya boksi, sawa sawa, tuseme labda amepiga kichwa, si hatujaona vizuri, lakini kwa nini asiende katika VAR na tukio liko kama vile watu wamemfuata, hajafanya hivyo. Lakini kusema kweli, hizi zote filigisu za kafu hizi zimetoka juu, sio yani hapa nini uongozi wetu wa Simba wala sio uongozi wa hapa Tanzania wa vilabu hauna makosa, lakini kafu ndio umefanya makosa kwa sababu sawa, wewe fikiria kabla ya mechi ya kwanza nani Berkane washajua kwamba mchezo unachezwa wapi, uhakika nani 100% washajua mchezo unachezwa wapi. Mtake Simba usitake, mchezo utachezwa wapi?
Zanzibar.
Utachezwa Zanzibar. Ndio maana hata Berkane wakawaambia washabiki wao, sawa, uongozi wa Berkane waambia washabiki wao, mkienda da tafuteni na tiketi ya kwenda Zanzibar, na wamebuki hoteli kabla ya mechi ya kwanza. Wewe fikiria kuna nini hapo?
Wamekataa kupanda magari yenu.
Magari sio tatizo, magari sio tatizo, anaweza akapanda hata magari ya Yanga, hawana shida, lakini uongozi wa kafu umefanya nini? Kafu umefanya nini? Motsepe uko pale, sawa, yuko juu. Makamu wa rais ni timu yake timu gani? Berkane, si ndio hivyo? Unadhani kuna nini hapo? Simba na nini? Ana uongozi wote juu? Hana uongozi juu kule. Kuna uongozi gani? Hana uongozi. Lakini kafu umchezo wao ndo wameucheza kabla ya sisi kucheza.
Si quality ya wachezaji imeamua kilichotokea leo.
Sawa, wewe fikiria mpira uliocheza leo. Kwa kitu gani sisi wametuzidi wao? Tuliocheza leo, kwa kitu gani wametuzidi? Kitu gani? Tumemiliki mpira, sawa? Tumeshambulia. Pasi nyingi zaidi, sawa? Kama unataka kujua hivyo, msikilize nani? Msikilize anaotoa takwimu ule katika masuala ya pasi, sawa? Msikilize. Mpira tumemiliki. Yaani kila kitu tumefanya. Waliotuzidi wao ni kucheza faulo.
Ndicho walichowazidi.
Wametuzidi wao kucheza faulo. Wamecheza faulo ngapi?
Kwa maana marefari
Refari kawabeba. Refari kawabeba. Sawa, sisi tunaenda pale tunasema labda nani striker refu kapiga kichwa limeingia kambani. Sawa, offside, ameenda kucheki. Kuturidhisha sisi watu wa Simba, ameenda kucheki, hajaenda. Lakini nakwambia yote kwa yote, sisi tunashukuru Simba tumecheza vizuri, hatumlaumu kocha, hatuwalaumu viongozi, hatumlaumu watu yote, lakini naambia hawa makolo waache pia waseme hivyo hivyo wasicheze. Kwa mpira huu waseme hivyo hivyo wasicheze. Wasicheze nini? Wasicheze huo mpira. So nataka nini? Tulisema mwaka huu tunachukua treble lakini tumekosa. Makombe yaliyobaki mawili. Makombe yaliyobaki utaniambia mimi makombe haya yatabaki hapa hapa unyamani. Makombe haya.
Msimbazi.
Haya wao sio wanasema wacheze, waache wasicheze. Lakini nakwambia huko wanapochezaga huko.
Na wako finali.
Wale Waarabu wa Makonde, wewe una Mwarabu mweusi. Niambie ule una Mwarabu mweusi. Wewe niambie kama umemuona, mimi nikupe pesa sasa hivi, umemuona Mwarabu mweusi.
Labda Wasomali.
Wa Somali, Msomali Mwarabu. Ushasema Msomali, alafu unasema Mwarabu. Kwa hiyo nakwambia wale pale wamekuja kutia firigisu. Waache. Ndio maana Ahmed Ally katoa kauli kali, akasema yoyote yani bora ufanyie huko tusikujue. Tukikujua hatujawajua bado, sawa? Hatujajua. Lakini nakwambia sisi tumefanyiwa firigisu muda mrefu. Wewe utaniambia, wewe subiri, utaniambia unaona mechi inayochezwa iliyochezwa jana, sawa, 1-1, sawa?
Kwa maana
So naenda kule Misri, sawa? Utaniambia mimi kama yes, nini Pyramid atachukua lile kombe. Motsepe anaenda kuchukua ile kombe. Kwani Zanele Yanga si mwaka juu mwaka jana si mwaka juzi kwa vizuri.
Motsepe
Ile goli lile si kwa goli halali kabisa, sawa? Lakini angalia alichofanyia.
anaenda kuchukua kombe nani? Nani anaenda Motsepe ni nani?
Motsepe Mamelodi Sundowns anaenda kuchukua ile kombe.
Ah, Mamelodi ndio Motsepe.
Mimi utaniambia, wewe utaniambia South Africa linaenda lile kombe. Lile kombe linaenda South Africa, alibaki Misri, linaenda South Africa.
Kwa maana nataka kuniambia mchezo wa leo, ile tukio ambalo lilitokea kati ya Che Malone na goalkeeper Kamara limehusika 100% Simba kupoteza ubingwa hapa nyumbani.
Che Malone na kufungwa goli la mwisho.
Ngoma na Kamara.
Sisi kwanza, sisi sawa, makosa yapo katika mpira, sawa, makosa.
Makosa yapo katika mpira, sawa. Wachezaji wakubwa wanafanya makosa, wachezaji wengi wanafanya makosa. Si hatuwalaumu wachezaji wetu kwa lolote, hatuwalaumu. Kamara akafanya save nyingi sana, tena ngumu zaidi ya ile, amefanya save nyingi zaidi ya vile alivyofungwa. Amekuja kufanya save ya mama ya kipindi kile, anafanya save ya nani, ya Mabululu, unaikumbuka? Save ngumu, save ya leo anaipiga save ngumu. Lakini sisi hatuwalaumu wachezaji wetu, tunawashukuru, wametuchezea mpira mzuri, tumeenjoy. Sawa, katika vitu vya kuenjoy na mpira umo, sawa. Lakini nakwambia uongozi wa CAF ujirekebishe kwa staili hii, makombe yatakuwa hayaji huku kwetu. Kwa staili hii wanavyocheza, wanavyochezesha, makombe yatakuwa hayaji huku kwetu. Mimi nakwambia.
Wanalalamika kwamba injinia kahusika moja kwa moja kwa Simba kupoteza ubingwa hapa nyumbani, kwa maana ni kiongozi wa vilabu Afrika. Hajatoa kauli yote baada ya Simba kuingia fainali, hajatoa labda zungumzo kwamba anawapongeza Simba. Huenda akahusika kwa 100% kama wengine wanavyozungumzia.
Unajua kwamba Simba hana undugu na Yanga. Simba hana undugu na Yanga. Sawa. Kwa hiyo yule Yanga nani, engineer ni kiongozi wa Yanga na yeye anaipenda Yanga, sawa? Na yeye ni kiongozi mkubwa CAF, katika viongozi wakubwa, sawa? Kwa ameenda kule, unadhani ameenda kufanya nini? Kwamba bana hawa Mkapa ndio wako vizuri. Mkapa hawa ndio ukienda kule hata kama una timu yako vipi. Mwaka jana anakuja Arsene Wenger hapa anauliza hii timu Simba imetokea wapi? Super Cup unaikumbuka mwaka jana? Watu wanauliza hii timu imetokea wapi? Wanamuona pale Kibu Dennis anacheza mpira, Clatous Chota Chama wa moto yuko pale 2-2 na Al Ahly kwa Mkapa pale. Tanzania wangetoboa. Mwarabu aliotufunga hapa ni Raja Casablanca peke yake. Aliotufunga goli 3 sijui goli 4. Raja Kasa usiku ile mechi ya usiku ile. Alitufunga. Waliobaki wote nitajie Mwarabu alikuja hapa akashinda. Hakuna. Amekuja Wydad Casablanca mwaka jana Onana anapiga goli 2, si ndio hivyo? Amekuja Al Ahly amepotea hapa. Sawa? Amekuja sijui nani Horoya amekula goli 7 hapa. Kila Mwarabu unamjua wewe amepotea. Lakini wameamua hapa kumkapa bana pagumu. Tuwapeleke wapi? Amani. Tumecheza mpira mzuri, tunashukuru. Fadlu hatumlaumu kwa chochote, hatuwalaumu wachezaji, benchi la ufundi, kila kitu. Lakini wajirekebishe kafu.
Mmekubali kuondoka na mabati leo.
Mabati? Mpira kawaida, sawa? Mpira sawa. Sikia, mpira kawaida, matokeo ya mpira yapo hivyo, sawa? Unakosa kombe. Cristiano Ronaldo nakumbuka alienda kupiga penati mechi ya mwisho, anakosa hiyo penati, sawa? Kuna ule mchezaji kipindi kile Afrika ilikuwa inaenda nusu finali, nani, Asamoah Gyan, sawa? Nani Suarez anashika mkono, penati anakuwa anatupeleka nusu finali, anakosa. Kwa matokeo yapo hivyo, sawa? Lakini kikubwa tuangalieni uongozi wetu. Kwa staili hii mpira hautoenda.
Mnapoteza mchezo, mnapoteza taji kana kwamba matumaini yalikuwa ni makubwa Tumeshuhudia baada ya mchezo kumalizika wachezaji wamenyong'onyea na wengine wakilala chini.
sana.
Hii haitakuwa sababu kubwa ya matokeo mabovu katika michezo inayokuja?
Hapana. Yaani nikwambie kitu. Unaona gari, hii gari imewaka. Yaani mwakani finali klabu bingwa, mwakani finali klabu bingwa, mwakani finali klabu bingwa. Wewe fikiria sasa hivi Simba nafasi ya ngapi? Al Ahly, Mamelodi Sundowns, alafu sijui kuna timu gani nyingine hapo? Simba, Esperance af Simba. Nafasi ya ngapi Simba? Timu 180 Afrika, sawa, na zaidi hapo zipo nyingi, sawa, lakini Simba nafasi ya ngapi? Nafasi ya 4. Yanga top 10 yupo? Mtafute chura yule, hayupo top 10, sawa. Mimi sikufichi, sawa, sikufichi. Hata tuliocheza naye, sawa, atasogea lakini hawezi kumpita Simba. Huyu atasogea lakini hawezi kumpita Simba.
Neno lako la mwisho sasa kwa wale mashabiki ambao wamejiuliza maswali mengi na wale hususan walioingiwa na ubaridi juu ya kupoteza kikombe hiki.
Hakuna alioingia baridi.
Hakuna alioingia baridi. Sote tumeenjoy, sawa. Tunasema sisi tunalalamikia sana CAF, sawa, lakini mpira tumeuenjoy zaidi tena kushinda. Wewe ushawahi kuona Simba inacheza kama hivi? Simba hii, subiri, Simba tangu imeanza hii, Simba mwaka huu, sawa, Simba ya Fadlu, sawa, imecheza kama hivi mpaka sasa hivi? Simba ya Fadlu, sawa, hakuna. Lakini tumecheza mpira mkubwa sana. Sisi tupo pungufu lakini tunaongoza. Tupo pungufu tunaongoza. Tupo pungufu tunapiga pasi nyingi. Umeona Fabrice Ngoma alivyocheza? Umeona Fabrice Ngoma alivyocheza? Kama N'Golo Kante wa kipindi kile anacheza pale.
Okay, shukrani sana.
Asante.